Alipwi mshahara, mwanajeshi anapewa malipo.
Hivi
Yakawa sasa hayawakidhi mahitaji yao.
Hiyo ni mpaka leo mwanajeshi hapewi mshahara, anapewa malipo.
Kupewa mshahara lazima umeajiriwa. Jeshini hamna kuajiriwa, jeshini unaandikishwa.
Hiyo kanali, hebu iseme vizuri yani.
Hiyo ni kumalizie sasa hii ya
Kwamba hapo kwenye
Malizie hapo.
miaka 60.
mshahara jeshini hakuna mshahara.
Kuna malipo.
Nakuja kulisemea ile kidogo.
Tumalizie hapo kwanza.
Ni kwamba baada ya mambo hayo, miundombinu mibovu, watendakazi wale viongozi wakubwa ni wale wakoloni na nini, vijana wa Tanzania waliokuwemo kwenye jeshi lile wakakusudia kufanya maasi ya kuwakataa wale viongozi wa jeshi waliokuwa nao kutoka nje. Ilikuwa Januari mwaka 1964, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya maasi yale alitumia siku 5 baada ya maasi yale, siku 5 baadaye akalivunja lile jeshi la Tanganyika Rifles, kwamba sasa halina nidhamu, halina nini. Akaliunda sasa upya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba. Na kuanzia Januari mpaka Septemba, baada ya kulivunja ile jeshi la Tanganyika Rifles, ilikuwa ni kipindi cha kufanya mafunzo. Wakachukuliwa wale vijana waadilifu wenye nia njema na nchi yao, wenye uzalendo kutoka TANU na Afro Shirazi Party, yani kutoka Tanganyika na kutoka Zanzibar. Wakaunda lile jeshi baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana sasa kutengeneza Tanzania. Kwa hiyo likazaliwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba mwaka 1964. Kwa hiyo kuanzia 64 ndo mpaka sasa tuna miaka 60, ndo jeshi letu sasa lilianza toka 64, na walikula kiapo vijana wapatao 1000. Kiapo cha utii kwa baba wa taifa, kuilinda katiba, kulinda na kutetea mamlaka iliyoko madarakani, pia na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Ndio jeshi likaanzia pale mpaka ilikuwa ni 1000 nchi nzima.
Elfu moja nchi nzima. Wachache sana.
Na kijana mmoja akifanya ujinga fulani ni rahisi kujulikana. Sasa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, na jeshi nalo kidogo linakuwa, population inaongezeka, ulinzi wa mipaka unahitajika, matishio ya amani na nini yanaongezeka.
Population vile vile.
Kwa lazima uongeze idadi ya watu na kuongeza zana na silaha kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Idadi.
Sasa hiyo ndio historia fupi ya jeshi letu. Sasa ninakuja
Kwenye mshahara.
Yes, kwenye mshahara.
kwenye mshahara.
Jeshini mshahara upo haupo?
Jeshini. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hakuna aliyeajiriwa. Hakuna ajira ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Wameandikishwa.
Kuna nini?
Ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania unaandikishwa. Na hii dhana ya ajira na dhana ya kuandikishwa kwa ajira, utaajiriwa kwa ajili ya kazi maalum, ya kazi fulani. Huwezi kuajiriwa kwamba unaajiriwa ili ukatoe uhai wako wewe kama mtu mmoja, umwage damu yako inapobidi katika kutetea maslahi mapana ya taifa letu. Hakuna ajira ya namna hiyo, ila unaandikishwa, unakula kiapo, unapewa mission kwamba utailinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuilinda na kuitetea katiba, inapobidi ukatoe uhai wako. Sasa unapobidi kutoa uhai wako, huwezi kuajiriwa utoe uhai wako, bali unaandikishwa ikibidi nitoe uhai wangu kuhakikisha maslahi mapana ya taifa yanabaki pale pale. Ndio maana ukichukua wewe ile karatasi unayopewa mshahara imeandikwa salary slip kwa Kiingereza.
Ndio. Yes.
Salary slip. Nikichukua ya kwangu ninayopewa malipo haiandikwi salary slip, inaandikwa pay slip.
Oh.
Ndio tofauti kwa kwetu tulionao.
Sio ni terminologies tu ndio ambazo zimebadilika. Nasikiaga vijana mtaani, ase ajira huko jeshini vipi yani hazijatoka huko yani.
Hazijatoka nafasi.
Nafasi hizo za ajira huko jeshini kule ni kuandikishwa.
Kumbe hamna ajira.
Kwa hiyo
Kwa ndugu zangu mnaotaka kuandikishwa.